Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Nashukuru.
Nikupe pole ama hongera kwa hiki ambacho?
Wewe unavyoona, chagua wewe.
Pole. Pole.
Pole kwa sababu sijafiwa bado, sio kitu barabara.
Kwamba haikuumi kupoteza 3-0.
Hainiumi, ndio football na bado ligi inaendelea, na sisi tutampata mtu tutamfunga. Sikiliza, mpira ni mchezo wa makosa. Ukifanya makosa utaadhibiwa. Timu yangu imecheza vizuri lakini hatukupata ushindi. Wenzetu wamepata nafasi, wamepata ushindi. Kwa hiyo tunashukuru wachezaji wangu wametoka salama. Matokeo yaliyotokea ndio matokeo ya football. Kwa sababu katika watu wawili wanaopambana lazima mmoja ashinde. Ila watu wengi wanataka kucrash au kuona kama vile kuna jambo la ajabu, na hasa nilivyosema Simba timu ya kawaida. Pamoja na ushindi ule bado Simba timu ya kawaida. Na waheshimu
3-0 mpaka
timu ya kawaida, na waheshimu kama timu kongwe, na waheshimu timu ambayo imefanya uwekezaji mkubwa, lakini magoli waliofunga ni makosa ya wachezaji wangu wenyewe ambayo kama wasingefanya tena makosa ya kizembe basi zile goli zisingepatikana. Labda pengine goli la kweli lingekuwa la kona ambalo kipa wetu alifanya nao uzembe hivyo. Kwa hiyo sikuona kwamba Simba kitu gani kilichofanya. Labda nyinyi mlibabaika na ile domination of the game, pass nini hiyo. Simba kwa the way wanavyocheza lazima waone wazuri. Na ukiwaachia nafasi ucheze wanaweza wakacheza sana, mwisho wa siku wakakuadhibu. Lakini hatujawa wanyonge. Yeah.
Na hii ndio sababu nilikuona mara kadhaa kwenye benchi ulikuwa ukinyanyuka na kuzungumza kwa hasira kwa wachezaji wako.
Wewe ndio ulikuwa unaona niko kwa hasira. Mchezaji yuko huku, what do you expect? Kwamba nitamwambia kama namtongoza mwanamke, hujambo? Lazima ni shout kwa sababu sehemu niliyokuwepo na kelele za ngoma haziwezi kumfikia. Kwa lazima ushout, na kazi yetu sisi lazima useme.
Kwa hiyo kwa leo wachezaji wako ndio ambao wamekuangusha na sio Simba ubora.
Hapana, sio ukisema wameniangusha ni makosa. Wamefanya makosa ambayo yametukosti. Na huwezi kufungwa kama ufanye makosa. Kwa hiyo sisi tumefanya makosa yametukosti. Simba walifanya makosa hapa. Kuna mpira alipiga Mgunda ikagonga post. Kama ingeingia ni makosa ya Simba waliofanya. Lakini kuna jingine tena ambalo tungeweza kufunga kama sio Kitwana Mgunda kumsetia mwenzie kama ambavyo amefanya nani Chama na wakapata goli. Kwa hiyo niseme tu kwamba timu imecheza vizuri, matokeo ni kitu kingine, kucheza vizuri ni kitu kingine.
Ulisema kabla ya mechi kwamba ukubwa wa pua sio wingi wa makamasi. Unabadilisha hii kauli ama tunaenda?
Siwezi kubadilisha, ndio ilivyo. Kwani niambie, ukiwa na pua kubwa ndio makamasi yanaweza akatoka mengi? Kama wewe pua lako dogo makamasi yanaweza kuwa mengi. Mtu mwenye pua kubwa makamasi mengi. Kwa hiyo hizo ni slogan za football ambazo zipo. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna kitu ambacho kibaya sana au nyinyi mnakibebea bango. Hii ishakuisha, tunaendelea tena na mambo mengine kama ambavyo Yanga jana timu kubwa wamefungwa na timu ndogo. That's football is. Yes.
Chama kwa mara nyingine tena kwa mechi ya 4 anakufunga magoli mawili na kuchukua tuzo ya mchezaji bora. Alikuwa ni mchezaji wa aina gani kwa upande wako na katika kupambana na wachezaji wako?
Wewe unafikiria kwamba Chama leo mimi alishakuwepo kwenye timu, mimi nikiwepo akafunga? Mimi Mashujaa ndio nimepewa sasa hivi na mechi yangu ya kwanza ya Simba ndio hii. Sasa Chama kanifunga lini?
Si ni leo?
Ndio wewe unasema alishanifunga nyuma na leo. Lini?
Anasema kwenye mechi za hivi karibuni amefunga, yani mechi ya 4 leo mfululizo.
Anamfunga nani mechi nyingine mfululizo?
Amefunga kwenye mechi ya
Unatakiwa uniulize mechi ya Mashujaa, mechi nyingine inanihusu nini?
Sawa, kwenye mechi ya leo amefunga magoli mawili. Alikuwa ni mwiba kiasi gani kwenye tawa?
Chama hakufunga goli mbili, Chama kafunga goli moja tu. Magoli moja kafunga Selemani Mwalimu na goli nyingine majina yao siwajui. Sijui Bashebele, sijui ndo hao.
Amefunga Chama.
Basi sawa, imekuwa heri kwake. Yes.
Umepoteza kwa mara ya kwanza kwenye uwanja wa Lake Tanganyika hapa. Pengine unajipangaje kuelekea mechi nayo?
Nitajipanga kushinda kwa sababu ukifanya makosa leo haimaanishi kesho ufanye makosa tena. Tutajipanga, tulipokosea tutafanya vizuri. Na nafikiri timu tutakayocheza nayo haitakuwa Simba tena, itakuwa timu nyingine.
Kwa kuangalia sasa klabu ya Simba wamepunguza ile gap na watani wao. Unaiona nafasi yao kwenda kuchukua ubingwa kwa msimu huu?
Kazi ya shehe haya hainihusu. Wanatakiwa waendelee kushinda. Yanga toka wakati wewe hujazaliwa, Yanga wanaweza kuwa bingwa kwa pointi moja tu. Yaani wanakuwa na pointi moja hiyo wanaenda na ubingwa. Kwa hiyo point in hands is better more than point in play. Tungoje wacheze zipotee ndio wape Simba ubingwa.
Kila la heri kwa.
Kuna kwako pia.